Is the best government we are having currently. Why am I saying this?
Angalia kamera na ongeze sauti.
Nasema hivi kwa sababu William Ruto for the first time, ile mali hatukujua barabara zitafika, saa hii zinaingia na kazi zinafanywa na kazi zinafanyika.
Cheki huyu. Sauti.
Watu wanapata kazi na tunaona katika relax.
Order, order. We, order. We, Deno. Deno, we. Bwana, hizi vitu. Order, order. Order, hizi vitu rais. Jana, sikiza, sikiza.
Hizo ndo vitu nileta hapa kelele.
Yeah.
Sasa nimalize alafu tutaongea. Jana kuna vitu zilileta hapa nini? Na hizi vitu za mtu kuongea pale, mtu ana catch two feelings, mtu ana catch two feelings. Hivi tu pole pole. Ah, tulia, mtu anaongea. Sijakwambia apologize.
Sasa unaona yangu nimeweka itakuwa aje?
Sijakwambia apologize.
Nitaingia wapi?
Listen.
Ama pindua kamera, hii kamera ikuwe ile the other side.
So hizi vitu zenye mlileta hapa mkaanzisha hapa na mkaanza hapa vita.
Ule Utakata. Utatoa hii simu.
Unaongea kitu, member akiingia kwa floor kukurudishia ile yenye umeongea.
Si upindue hii side ya kamera ikuwe the other side.
Mimi naomba tu members, kama unajua uweze handle jokes, achana na jokes.
Eh.
Acha kupiga jokes kwa mtu mwingine, kwa sababu utapiga hapa jokes kwa mtu, yeye ataingia ndani akupige ukatch feeling, uanze kuleta hapa vita.
Nimemwambia tukutane ndio nimconnect na yeye pia.
Thank you, Mr. Speaker. These are the directives we are giving. I think imekuwa kwa muda sasa, some of us feel so much entitled kwa hii bunge and you feel that nobody is gonna touch you. I've heard some of you are threatening bunge that you have got 3,000 lorries of goons whom you can bring here, that you are the goonsies. Let this one get into your ear. Nataka tukuwe na debate. Wakati mtu ana debate, hizi submitting hapa nyuma tuachane nazo. Wakati mtu ana debate, ukiwa hapo akisema kitu, acha kumjibu ukiwa nje. Raise your hand. Let's have what we call amicable debate. Because hizi vitu ndio mnafanya hapa, mnaanza nazo vita hapa na bado mnarudi kuleta nazo kashfa hapa. I think, Mr. Speaker, it is the other day I was with the OCS. I gave him a courtesy visit. Kuzungumza tu naye, kupiga naye gumzo kidogo. Insecurity ya bunge na vita inaanza kurudi. And from today's henceforth, we will be marching with the perpetrators. Sio kwa ubaya, but kama unataka vita tutakupiga na tukupeleke huko. Utuambie huyo kiongozi mwenye alikutuma utafute, because some of you are misbehaving here because you have some political forces behind you. Tell those political forces that bunge is independent and it is regardless of whoever you are. We are not going to allow followers of Raila to disturb us, followers of Rigathi Gachagua to disturb us, or followers of William Samoei Ruto to disturb us. But we need to have what we call amicable debate, irregardless of who is behind you or in front of you. So usitutishia kwamba uko na nani. I think we are here to exchange ideas. I do say that ukiwa hapa, hata kama una create jokes, create jokes na kitu ina make sense. Usikuje hapa na uongo, cause kuna somebody pale that is learning from you. Atatoka hapa na ile uongo wewe umesema naenda ifanye in practical life, utakuwa umemweka kwa shida. So ndugu zangu, let's just tuweke hizi beef za siasa kando, let's debate maturely.
Waingie.
Ukiona mtu anakuhit sana na point, akitoka kuja nyorosha yeye.
Sasa niongeze tu watching hours zenye ndaongeza.
Asanteni sana.